Naam, ni afueni kwa Wakenya baada ya bei ya mafuta kushuka maradufu kufuatia kile kinachotajwa kuwa kushuka kwa bei ya mapipa kwenye soko la kimataifa. Kutokana na hali hiyo, tume ya kuratibu kawi nchini imetangaza kushuka kwa bei za mafuta nchini. Bei mpya ya petroli katika mji wa Nairobi itakuwa shilingi 102, Mombasa shilingi 98.7 na Nakuru shilingi 102.7. Bei hizi mpya zitaanza tarehe 14.
Taking into account the weighted average cost of imported refined petroleum products, the maximum allowed price for the period 15th December to 14th January 2015 is as follows. Kerosene decreases by Kenya shillings 4.94 per liter. Super petrol decreases by Kenya shillings 4.79 per liter, while diesel decreases by Kenya shillings 3.67 per liter. The main driver of the local pump prices is the landed cost of petroleum products, which contributes about 56%, and that is followed by taxes and levies at about 29%. The factors that are contributing to this are reduced economic growth in the whole world. I'm sure you have noted even countries, major countries like China, have slowing down in terms of economic development.